Jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Unaambiwa mkoa wa Dar es Salaam una mwamko mkubwa wa vijana wanaotaka kujikita katika sekta ya kilimo baada ya kuongoza kwa maombi 2931 ambayo ni zaidi ya asilimia 14 ya vijana walioomba kupata mafunzo kupitia mradi wa kilimo wa vijana unaojulikana kama Jenga Kesho Iliyo Bora, yaani BBT, unaoratibiwa na Wizara ya Kilimo. Kauli ya Waziri wa Kilimo Hussein Bashe mbele ya wanahabari Februari 23 mwaka 2023 jijini Dodoma, ametangaza vijana 812 kukubaliwa kati ya vijana 20,227 walioomba kushiriki mafunzo hayo, na mkoa wa Lindi umekuwa na waombaji wachache zaidi ambao ni 109. Waziri Bashe amesema vijana waliochaguliwa watapata mafunzo kwa kipindi cha miezi 4 katika vituo 15 vilivyoandaliwa kuanzia Machi 17 mwaka 2023 bila kukosa, ambapo serikali itagharamia chakula, malazi, gharama za mafunzo na ambaye hatakuwa na nia ataondoka mwenyewe.
Dirisha la maombi lilifungwa tarehe 30 Januari. Na katika maombi haya jumla ya maombi yaliyopokelewa ni 20,227. Kati ya maombi hayo wasichana walikuwa 4722 sawa na asilimia 23.34 ya waombaji wote. Wanaume walikuwa 15,505 sawa na asilimia 76.65 ya waombaji wote. Na maombi tumepokea kutoka katika mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mkoa ulioongoza kwa kuleta maombi ni mkoa wa Dar es Salaam, ambao tulipokea jumla ya maombi 2931 sawa na asilimia 14.49 ya waombaji. Na mkoa ambao tulipokea waombaji wachache ni mkoa wa Lindi, ambao tulipokea jumla ya maombi 109 yenye sawa na asilimia 0.54 ya maombi yote. Halmashauri ya Jiji la Dodoma tulipokea jumla ya maombi 1800, ndio mkoa uliofuatia. Na katika halmashauri kuna mkoa na kuna halmashauri hapa, muelewe kwamba na halmashauri yenye maombi machache ni halmashauri ya Nyasa yenye waombaji walikuwa 6 sawa na asilimia 0.3 ya maombi yote. Sasa baada ya kufanya analysis hii ya waombaji, tuliamua kuchukua analysis ya pili kwamba katika waombaji hawa, je, wanawake ni wangapi? Wanaume ni wangapi? Kati ya waombaji wote, waombaji wa jinsia ya kike ambao wameomba ni asilimia 23.34, kwa maana ya vijana 4722. Waombaji wa kiume ni 15,505 ambayo ni sawasawa na asilimia 76. Sasa tumefanya kutazama umri ya waombaji. Sawa? Na naongea hii polepole ili waandishi muweze kuunderstand na muone issue tulionayo kwenye umma. It's important. Tumeweka kategori ya waombaji mwenye umri mdogo aliyeomba ni miaka 18. Kama mnakumbuka tuliweka kigezo kati ya miaka 18 mpaka 40. Sawa? Na msingi wa sisi kuchukua cluster ya miaka 18 mpaka 40 ni mmoja. Baada ya kwenda kusajili wakulima, tumeikuta labor force kubwa kwenye sekta ya kilimo iko kati ya 18 kwenye huu usajili unaoendelea wa wakulima, Kati ya miaka 18 mpaka miaka 40, na another bigger component iko kati ya 40 mpaka 55. Kwa sasa tukasema kwamba sisi tunapo design mradi wa BBT tunachukua vijana wenye umri wa miaka 18 mpaka miaka 40, kwa sababu hii ndio labor force iliyoko mtaani ambayo tunaamini haina ajira. Na kwa nini tunawapa ardhi? Tunawapa ardhi ili kuwatengenezea uwezo wa kukopesheka kwenye taasisi za fedha. Sasa ukitazama cluster ya umri kama mnavyoiona hapo, miaka 18 mpaka 20, 21 mpaka 25, 25 mpaka 30, tumeweka 31 mpaka 35 na 36 mpaka 40. Hii ni phase 1, ni kundi la kwanza. Na tunapowachukua vijana, tunapowapeleka darasani, hatutaki kufanya makosa ambayo yamekuwa yakifanyika kwenye training nyingi za vijana, kwamba akimaliza training then sisi tuna peg wakati unamaliza miezi 4 ya darasa urudi ukakutane na nini? Shamba lako. Kwa hiyo tumechukua phase 1 vijana 812 ili baada ya mafunzo wanaenda moja kwa moja wapi? Shambani. Kwa hiyo baada ya hapo tutaendelea na selection na tutaendelea kutoa matangazo ili watu waendelee kufanya nini? Kuomba. Nataka niwahakikishie tu maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kutengeneza ajira milioni 3 za vijana na kina mama katika sekta ya kilimo. Sasa tuna peg training period na preparation ya shamba ambalo anapelekwa, kwa sababu itakuwa ni wastage of resources. Leo tuchukue vijana 5,000 tukawafundishe, halafu tuwaache, halafu tunaanza kupigiana simu baada ya mwaka, I say uko wapi bwana, hebu njoo sasa, shamba lako liko tayari. Unaweza kukuta kisha kuwa bodaboda, umenielewa? Lakini kisha poteza interest. Kwa hiyo tunataka anamaliza mafunzo miezi 4, moja kwa moja anaambiwa bwana, shamba lako hila hapa, anza kuendelea na maisha yako, na sehemu ya wewe kuishi hia hapa. Tunaweka nyumba za kuishi ambazo zitakuwa 2 in 1, ambapo nyumba moja watakaa vijana 8. Sawa? Uko mbele, kwa sababu ile ardhi ya eka 10 ni ya kwako. Ukishaanza kuzalisha utakuwa na kipato chako, si ndio bwana? Utajenga, tutakuelekeza kwa sababu utakuta site plan kwamba anaweza akajenga pale kwenye shamba lake, baadaye akawa na familia yake na maisha yake yakaendelea kutokea wapi? Program ya serikali is to develop village within villages. Lingine, hii program ilivyokuwa designed, watakapoanza uzalishaji watakuwa wanakopesheka. Zipo benki ambazo tuna sign nao MOU hivi karibuni ambazo zitakuwa zinawakopesha vijana, lakini kwa riba tunayokubaliana. Baada ya hapo, kuna wengine watakuja kutoa huduma za ugani, nao watakuwa ni vijana na kina mama. Ila takwimu zimetufundisha jambo moja. Kwenye application ratio ya wanaume na wanawake, bado wanawake inakuwa ndogo. Kwa hiyo tunafanya jitihada binafsi kwenye process ya selection kuongeza idadi ya wanawake wasichana wanaochaguliwa kwenda na kukabidhiwa shambani. Lakini ukiangalia kutokana na age na una understand, msichana akishafikisha umri wa miaka 35 40, unakuta kwamba kisha kuwa occupied na mambo mengi ya kifamilia. Lakini wengi wana apply hapa between 21 to 30. Na sisi hapo ndio tunawachukua wengi kuwapeleka kwenye training na kuwapa shamba na kuwapa ardhi ili waweze kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi. Tu niseme kwanza, hii training ya miezi 4, ambaye hana nia ya kulima ataondoka mwenyewe. Wala msio na wasiwasi. Hakuna military training kule. No, no, no. Lakini tu kama hana nia ya kuwa mkulima ataondoka. Na mimi nitumie nafasi hii kuwaambia washikaji, wewe bwana, kama kweli huna nia ya kulima na umekuwa selected, wewe sema tu bwana, mimi siwezi. Umenielewa? Lakini hatutaruhusu itokee failure yoyote kwenye shamba.
Kwa sababu tunaamini wakati anajaza ile fomu kulikuwa na maswali ambayo ameulizwa mbalimbali. Kuna fomu maalum. Ile fomu ilitupatia fursa ya kuweza kuwapima. Hata sasa hivi tumeshawachagua 812, tunawafuatilia huko waliko. Kuna mechanism tunayoifanya kugundua kwamba huyu Hussein Bashe tuliyemchagua kutoka Nzega kisha teuliwa, je, kweli ana nia ya kuwa mkulima? Kuna shughuli inaendelea. Kuna wengine wanaweza akawa wameteuliwa hapa lakini asifike kwenye kituo, kwa sababu kuna phase 2 inaendelea, kuna watu wanaendelea kufanya hii kazi na tutaendelea. Atakayefeli shambani tutamuondoa, tutampatia mwingine mwenye nia ya kufanya hiyo kazi.